Subscribe.
Mpendwa mtazamaji wa KSTV, tumezoea kuona watumishi mbalimbali wanatumia maji, wanatumia mafuta na kadhalika. Kwako wewe John, imekaaje hii? Umemtofautishaje mtumishi wa Mungu Pastor Bahati Bukuku na watumishi wengine ambao tumezoea kuona? Maana watumishi wengine tukiwaona, mfano kumuona ni fedha, kuongea naye ni fedha, kuombewa ni fedha. Labda kwako hii imekaaje wewe? Yaani unawezaje kuwatofautisha? Manake wachungaji walio wengi wana mbwembwe, wanapenda mambo mengi. Oh, vijana wa mitaani wanasema kiki, wanapenda kiki za sijui, sasa sijui ni za pikipiki ama la. Kwako imekaaje au unaifahamuje hii?
Kifupi kwanza niseme kwa mara ya kwanza nafahamu kama ni mchungaji. Nilishangaa kwamba moja ni mtu superstar wa gospel.
Ndio.
Na ikawa rahisi siku ya kwanza nimekuja yeye kukubali kuonana na mimi na sikuchangia hela yoyote na hakuna bodyguard aliyenizuia kuonana naye zaidi ya kwamba yeye alinipa mkono kama mgeni, tukakaa tukazungumza, nikamweleza. Na wakati siku zote nimekuwa nikija hapa hata nikiombewa hakuna siku nimewahi kunishika akiwa na kitambaa au kunimwagia maji. Bali sisi tunaamini kwamba Mungu ni neno. Naaminie katika neno huwa anapokea. Kwa hiyo yeye anatumia neno, hatumii mafuta wala kachumbari wala keki. Ni mtu anatumia nguvu pekee Mungu aliyompatia. Kwa sababu hata Yesu Kristo wakati alipokuwa akiwaponya watu, hakuna alipowamwagia maji.
Ndio. Okay.
Alikuwa anasema imani yako imekuponya. Kwa kupitia imani zetu, kupitia mtumishi wa Mungu Bahati Bukuku huwa tunapokea.
Naam, mpendwa mtazamaji wa KSTV, ni matangazo yanayokujia moja kwa moja kupitia televisheni yetu ya KSTV. Ni matangazo yanayokujia mbashara kabisa katika kiganja chako cha mkono, nikiwa na maana ya simu. Gharama yako ni bando kuweza kufuatia chaneli yetu au TV yetu. Unaweza kuipata moja kwa moja kupitia jina hilo. Pia usiache kushare, ndugu jamaa na marafiki waendelee kufuatilia kipindi hiki. Kufikia hapo sina la ziada, tukutane siku na wakati mwingine kama wa leo. Mungu akubariki.
Mpenzi mtazamaji wa KSTV, bado tunaendelea na habari za uinjilisti katika kanisa la Power of Word. Karibu dada. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Heaven Lightness.
Amina, kwanza umependeza.
Asante.
Unawaambia nini wadada wa sampo yako ambao wapo na uzuri wao ambao wajaja kwenye ibada?
Naambia wamemkosa sana Mungu.
Kwa nini wamemkosa Mungu?
Kwa sababu kuja kanisani kwanza, kila siku the way unapokuja kanisani unapata kitu kipya. Kwa hiyo yani kuna vitu unaviongeza kiroho na kimwili pia.
Amina. Wadada wengi kuja kanisani kutumika kama hivyo na umri wao wa kijana haswa kama wewe ni ngumu. Wewe umewezaje kufanikisha hivyo?
Mimi nimelelewa kwenye familia ya dini, alafu pia nampenda Mungu.
Amina. Dada anasema amelelewa kwenye familia ya dini na anampenda Mungu. Unamwambia nini kijana ambaye amekosa ibada ya leo kwa kile ambacho umejifunza?
Namwambia hajachelewa, ila anaweza akafanya upya, anaweza akaja kanisani, hajachelewa bado.
Amina, unajisikiaje kuongozwa na mtumishi wa Mungu mama? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri vizuri sana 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 sana.
Amina, nimefurahi kuongea na wewe pia, nimefurahi kukutana na kijana wa aina yako ambaye unamtumikia Mungu. Endelea kumtumikia Mungu na pia endelea kuwa kama mtumishi amesema, tuendelee kuwaleta watu kwa Yesu. Hivi ulivyo ukimwambia mtu habari za Mungu kuwa umependeza, ukiwa hivyo na usmati wako, watu watakuja wengi wa aina yako.
Amina. Amina, amina.
Ubarikiwe.
Tafadhali subscribe.